Vipi kijana wangu?
Mzuri sana.
Kwa majina mimi naitwa Abdul, natoka Radio Bombolulu. Ningependa kujua majina yako kidogo, alafu nieleze story yako kulingana na uno umri wako, yale mambo ambayo unayapitia sasa hii ama vipi eh? Ningependa kujua kidogo zaidi, tuangalie pengine unaweza saidika kivipi dogo wangu.
Kikweli mimi naitwa Lavindax Moringa, nilizaliwa mwaka wa 2001,
Aha, aha. Mtaa wa wapi ulizaliwa?
mtaa
Mji gani yani?
mjini wa Mombasa, Mombasa, mtaani wa Bombolulu.
Mombasa. Bombolulu.
Bombolulu ndo nilikulia kutoka niko na miaka, kutoka nilipozaliwa mpaka nikafikisha umri wa miaka 5.
Aha. Eh.
Katika harakati ile ya kuenda huku na huku, wazazi wangu kutafuta riziki nini, babangu akaiaga dunia, tukabaki na mama.
Mm. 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 Eh. Aha.
Mama naye tukakaa naye mpaka nilipofikisha umri wa miaka 15, mama naye akaaga dunia.
Eh. Aha.
Na kwa kweli shule ambayo nilikuwa nasoma ilikuwa ni shule ambayo shule ina kwa jina la Dr.
Eh.
Kraft, Iko ndani ya Rabai.
Dr. Kraft. Rabai.
Rabai ya.
Kwa hivyo Rabai ndio ulikosomea wewe. Eh.
Mzazi wangu wa pili kufa, sasa ikabidi mambo ya school fees nini ikawa shida, ikabidi sasa niache mambo na shule.
Mhm, mhm. Eh.
Kuja mtaani nako mtaani ikawa hakuna kazi, watu wanabangaiza tu, yani hakuna kazi yani ya kufanya sisi vijana.
Aha. Vijana.
Ikabidi sasa nikapatana na marafiki wavutaji bangi nini, ndio ikabidi mimi pia nikajiingiza kwenye starehe zao za kuvuta bangi.
Aha. Starehe. Eh.
Tukakaa tukakaa, baada ya kama miaka 5 hivi nikapatana na marafiki wengine.
Eh. Eh. Eh.
Marafiki yao ilikuwa ni watumiaji mihadarati.
Mihadarati. Eh.
Sasa nao pia nao wakanishawishi, nikaingia kutumia mihadarati, nikatumia mihadarati mpaka muda wa sasa niko Bombolulu hapa.
Eh. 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 Na uko na bado na katika riziki zenu kupata unapata kupitia njia gani pengine?
Kusema ukweli kabisa, sisi vijana kulingana kuwa hakuna kazi nini, inabidi sasa tunaiba ndo tunapata kuishi.
Eh. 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 Kuishi. Eh.
Kulingana na mitaani hakuna kazi.
Eh.
Sasa ukiangalia utaishi vipi bila kazi?
Mm.
Na mwanadamu yote anataka pesa kupata riziki yake ya kila siku
Ni kweli. Kila siku ndio uweze kuishi katika haya maisha.
kabisa.
Eh.
Sasa inabidi tunaiba ndo tunapata kusurvive.
Mm. Eh. Na ni changamoto gani ambazo unapitia sasa katika haya maisha haya ambayo unaona uko nayo sasa hii yani?
Changamoto kikweli nyingi sana changamoto, kulingana na vile ambavyo naona wazazi wangu walikuwa wananitreat na sasa hivi ambavyo najitreat mwenyewe, yani ni tofauti sana.
Eh. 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 Eh.
Kulingana na wazazi, chochote ambacho nilikuwa nataka napewa, lakini kwa sasa chochote ninachotaka paka niibe ndo nikipate.
Eh. Eh.
Siwezi kusema ati labda ati kuna kazi nitaenda fanya mahali ati nipate pesa ndo nichukue kile kitu ninachotaka, paka niibe ndo nipate.
Mm. Eh. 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 Eh.
Na changamoto nyingine pia ni kuwa mimi bado ni kijana mdogo, yatakikana niwe niko shule, lakini sasa kulingana na haya maisha sina mtu yoyote wa kuniangalia kwa kusema ati atanipeleka shule labda
Eh. Mm. Uko shule kweli? Huna wazazi? Eh. Eh.
anilipie, ndio inabidi sasa unanipata niko maskani na watu saizi ya baba zangu, na ilikuwa yatakikana niwe niko shule.
Eh. Unajichanganya. Eh, eh. Wako shule.
Inabidi sana nakaa nao, na changamoto pia ni nyingi bado vile vile
Mm. Kama gani nyingine katika maisha eh?
kulingana na vile nimesema mara kwanza kuwa riziki yangu naipata kwa njia ya nini.
Eh. Eh. Eh.
Pia huko wizini pia kuna wakati pia waweza shikwa pia.
Eh.
Ukishikwa kuna kupigwa.
Eh.
Kuna kupigwa usife ama upigwe ufe kabisa.
Eh.
Sasa yani pia Mungu tu anasaidia.
Anasaidia. Kwa hivyo na pengine katika kigurupu chenu huwa mko na wenzako wengine ambao mnaenda nao ama huwa wapiga manaloni? Eh.
Mimi waga niko peke yangu, lakini kuna wengine wanashikana, wanaenda wanafanya, yani kila mmoja na vile ambavyo
Eh. Eh. Ana ujanja wake wa kupata riziki yake.
kabisa.
Eh.
Kuna wengine wanashikana wawili watatu. Sasa kama mimi naenda peke yangu, mimi huwa sishikani na mtu yoyote, peke yangu.
Eh. Wewe unaenda peke yako. Eh. Waomba Mungu kiaina hiyo. Eh. Kulingana na vile mambo yalivyo katika maisha.
Lakini kuna watu kama hao wengine wawili wawili, watatu watatu, wengine hata wanaenda hata 10 kulingana na hiyo kazi wanaenda fanya.
Eh. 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 Na yote ni kulingana na yote yani inakuwa kwa sababu kuwa huna elimu ya kutosha Na umejaribu kutafuta kazi upati, ama yote sababu gani pengine?
Yote ni sababu ya kuwa tunatafuta kusurvive. Kulingana na kuwa kisomo sahii, kweli sahii kisomo mpaka uwe umefika mbali sana ndo
Uweze kupata kazi nzuri.
watu wakujua ni kidogo ndo uweze kupata ile kazi ambayo itakunufaisha maisha yako ya baadaye.
Ya baadaye.
Lakini sasa kama hujasoma hata ma form 4 sahii wenyewe mpaka wanakosa kazi mpaka wanabaki mitaani.
Mitaani. Na pengine kazi, pengine ushawahi kujaribu pengine kutafuta kazi ukaona kuna changamoto kwenye zile kazi kupeana, ama hujawahi hata kutafuta vibarua pengine?
Kutafuta kazi sasa ni mpaka uwe na makaratasi ya ma university ndio uweze kuingia maofisini ukitafuta kazi. Lakini kuna hizi kazi za mijengo pia. Wazaingia tu hivi hivi bila karatasi, ni ID tu waingia ka.
Ni kweli. Na hizi kazi za mijengo waweza fanya, ama pengine wale watu wa wengine wanakudharau pengine katika kupatia kazi sababu bado ni mdogo, ama wao wanakupatia?
Wananidharau, wanasema mimi management ya watoto zao. Mtoto wake mtu ambaye amemwacha home ndio amfananisha na mimi. Sasa pale waga sipewi kazi. Kulingana na idea yenyewe pia sina.
Maanake bado mdogo. Sasa wewe na pengine katika ile maisha pengine wazazi wako walivyokuwa hai mpaka mamako akafariki na baba hawakuwa na famili zao, pengine wengine pengine waweza kusaidia pengine wewe, ama pengine ulienda kujaribu kana pengine na ndugu yake babako ama ndugu yake mamako, pengine ukaona vile maisha vile yanavyoenda, pengine katika msaada baada ya wazazi kufariki pengine.
Familia kikweli wazazi walipofariki, familia nyingi iko huko ma western huko bara huko Kakamega huko.
Kakamega. Okay.
Sasa wa huko ndiko siwezi toka Mombasa mpaka huko kulingana kuwa sina kazi, sina fare, na wao huko wenyewe hawanijui mimi.
Okay.
Lakini Mombasa hii kulikuwa na mtoto wa mamangu mdogo. Kidogo yakawa yajiweza akanichukua nikawa naishi naye. Tukaketi naye kama miaka 3, bibi yake akaanza kuniletea mambo ya kuwa yani kambe, yani roho yake ilikuwa ni mbaya, yani hanitaki mimi nikae pale ndani.
Sasa alikuwa anakuonyesha picha gani hapo nyumbani?
Akawa sasa akipika chakula pale home, yaweza daisha ati wapatia wale watoto wake, lakini mimi ananitenga kulingana na mtoto wa mamangu mdogo ametoka ameenda kazi.
Anakutenga. Ameenda kazini.
Sasa mimi pale chakula cha pikwa sipewi, na kupiga deki nyumba nitapiga, kufua nitafua. Yani mimi yani ndo nilikuwa natumika kwa ndani.
Watumiwa kama maid, na wakati wewe bado ni kijana mdogo atakana wakusomeshe.
Ndio kabisa, ndio ikabidi sasa nikimbie nijiunge na vijana ambao hawana nini, watumiaji mihadarati.
Kwa hivyo huyu bibi ya mtoto ya ndugu yake mamako mdogo ni mtu, alikuwa mtu mbaya sana, ambayo yani yale tabia zake ndo zimesababisha pia mpaka ukaenda ukapata na haya magenge pengine.
Mtu mbaya sana, mbaya sana.
Maana kama angeliku
Kulingana kuwa nilikuwa nimeahidiwa kuwa nitulie pale, mtoto wa mamangu mdogo atatafuta pesa atanipeleka kozi ya nini mechanic.
Mechanic
Nikishamaliza mechanic nitafute kama kazi kwenye nini garage, niwe nafanya kazi ya.
ya garage, bibi yake alikuonyesha.
Lakini sasa kulingana na zile picha ambazo le alikuwa ananionyesha ndio ilikuwa ni picha mbovu mpaka ikabidi nikimbie nyumbani.
Kwa hivyo wewe ndoto yako ilikuwa ni ufanye kazi ya mechanic ambayo huko ndo yani katika maisha yako unayo kazi ingekusaidia.
Ya umekani katika maisha yangu. Toka ni mtoto mdogo naanza soma. Nikiulizwa nataka nifanye kazi gani, either pilot ama mechanic. Basi hizo
Hiyo ndo ndoto ulikuwa nayo.
na wakati nilipokuwa kwa nikaona pilot siwezi kuku nini, siwezi ku afford mambo ya
Masomo yake.
kung'ang'ana mpaka nije nifikie kule, ikabidi nijiingize kwa nini mechanic.
Mechanic.
Mechanic nao nimepata mtu ambaye atanisaidia. Mwingine naye ametokea huku anaonyesha mambo ambayo
Hayapendezi.
hayapendezi. Ndio ikabidi sasa,
Na alikuwa kwa huyo mama, huyo bibi yako alikuwa na watoto wangapi?
alikuwa na watoto watatu tu.
Alikuwa na watoto watatu.
Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Okay.
Lakini wote ni wadogo zangu.
Wote ni wadogo zako.
Mimi ndio nilikuwa ni mkubwa.
Sasa wewe vile ulivyokuwa mkubwa, wewe ndio ilikuwa kazi yako pale ndani ya nyumba ni kufua, wapiga deki.
Ni kufanya kila kitu yani. Yeye kazi yake ilikuwa ni kupika tu peke yake. Lakini mimi ndo nafua, kupiga deki, nini, yani kazi zote za pale nyumbani mimi ndo nilikuwa nafanya.
Na sasa vile kazi zote kwa wazifanya wewe ama vipi? Kuna pengine kitu ambacho ulikuwa yakupatia pengine kama kukusevu pengine kwa sababu unamfanyia kazi pengine, yani kukuonyesha smart yani.
Hakuna chochote. Hakuna chochote. Hakuna lolote.
Hakuna chochote alikuwa anajaribu kuonyesha isipokuwa ni mateso.
Hakuna. Mateso.
Na pengine akifanya shopping ya kununulia watoto wake nguo za sikukuu ama nini, alikuwa pia naye anakuthamini pengine katika siku nzuri nzuri pengine.
Kikweli kufanya shopping alikuwa afanya watoto wake tu. Mimi labda mtoto wa mamangu mdogo ndo alikuwa aone kuwa wale wenzangu wamenunuliwa ndo naye aende akanunuliwe.
Yeye mwenyewe sasa.
Lakini yeye alikuwa hawezi nunulia.
Okay.
Alikuwa hawezi kabisa.
Kwa hivyo sasa nimekuelewa sasa. Kwa hivyo ina maana huyu bwanake ni mtoto wa mamako mdogo.
Mtoto wa mamangu mdogo.
Kwa hivyo ni kama ndugu yako mkubwa.
Kabisa,
Okay. Lakini sasa yeye ni mkubwa zaidi manake mamake alimzaa mapema yeye.
ni mkubwa. Alimzaa mapema.
Okay. Na yeye alikuwa anafanya kazi gani pengine katika maisha yake?
Yeye alikuwa afanya kazi ya watchman, alikuwa alinda gate hapo ndani ya Nyayo.
Ah, kwa matajiri wazuri onekana. Sasa alikuwa kiuwezo kidogo, ana uwezo wa kuweza kuwalisha, kuwalea nyote.
Alikuwa alipwa fresh. Alikuwa anao uwezo kulingana.
Na huyu bibi alikuwa afanya kazi gani huyu bibi?
Bibi yeye alikuwa hana kazi, yeye kazi yake ni pale pale nyumbani.
Nyumbani.
Ale watoto nini hapo hapo nyumbani, hana kazi yoyote.
Okay. Na watoto wake walikuwa wanasoma skuli vizuri.
Wanasoma shule fulani inaitwa Bridge International Academy. Shule nyingine nzuri sana hiyo.
Okay.
Akawa anasoma hapo mpaka wa kwanza akamaliza standard 8 akaenda form 1. Wa pili naye akamaliza, watu wa watatu sasa ndio yuko darasa la saba sasa. Ambapo mimi pia ningekuwa ati mpaka sasa bado niko na mambo na kusoma. Sasa hii labda Mungu angekuwa amejalia ningekuwa kama university huko. Ningekuwa nasomea kama mwaka wa mwisho sasa hivi.
Ambapo ungekuwa sasa hivi wataka kutimiza ile ndoto yako ya maisha uliokuwa nayo.
Kabisa kabisa. Lakini ndoto ndio hivyo ikaharibiwa na bana.
Ikaribiwa na yule mama. Alikukosea sana katika maisha yako.
Sana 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 sana.
Alikosea sana. Kwa hivyo sasa mpaka sasa hivi sasa pengine upate mtu ambaye ana uwezo aseme, kijana, pengine mimi yale maoni yako nimesikia kijana, pengine mimi ningelipenda nikusaidie katika haya maisha, nikupeleke skuli, yani usome kitu fulani. Maanake sasa hivi ukisema uendelee na masomo tena kwa ya sijui standard ya primary mpaka form 4 itakuwa ni kazi ngumu.
Itakuwa ngumu. Kweli kweli
Ama uonaje? Lakini kuna ile kwenda college mtu ukasomea kitu fulani. Ni kama kitu gani ungependa kusomea wewe ambacho yani wajuazi hichi mimi maisha yangu nitakuwa poa pengine?
kabisa. Mimi kikweli bado ndoto yangu ni ile ile tu. Mtu akijitokeza kama hivyo, msaidizi akiamua kunisaidia, nitamwambia kuwa nipeleke kozi ya mechanic tu. Ni mechanic basi. Niwe nimetimiza ndoto yangu.
Kwa sababu pilot ni pesa nyingi sana.
Pilot hiyo sidhani kama nina uwezo tena wa kusoma tena mpaka nije niwe pilot.
Okay.
Naona engineer tu itakuwa vizuri pia.
Na pengine sasa dogo langu, mimi story yako nimeelewa. Pengine hasa katika haya maisha hao wazazi wako, babako na mamako kuja huku Mombasa, ina maana wao walikuja peke yao huku Mombasa kutafuta maisha.
Huku Mombasa kikweli walikuja peke yao. Walipatana tu huko Western Western huko wakawa wanapendana nini, sasa ile kupendana wazazi wakawa hawataki. Ndio ikabidi wakimbie huko waje huku.
Waje watafute maisha Mombasa.
Waje watafute maisha huku. Kuja huku kweli maisha yakaendeleana wakatuzaa, lakini sasa walipoanza kufariki ndo shida zikaingia sasa.
Kwa hivyo wewe nyinyi kwenu mlizaliwa wangapi katika tumbo la mamako wewe sasa?
Tulizaliwa wawili, msichana na mvulana.
Wawili.
Msichana sasa ndo mkubwa msichana.
Dadako huyo. Na dadako yuko kweli?
Yuko lakini ameolewa sasa.
Ameolewa sasa. Na pengine na yeye naye yuko hapa Mombasa pia.
Na yuko mbali sana. Yuko Kisumu.
Kwa hivyo yeye aliolewa Kisumu. Okay. Kwa hivyo
Na bwana daktari.
ni daktari, aliolewa na daktari.
Bwanake ndo daktari bwana.
Na yeye ni housewife.
Yeye ni housewife lakini pia ana makazi kazi yake pia hufanya.
Kwa hivyo yeye pia naye kidogo yani alipo yani maisha yake anaweza kujimudu yeye mwenyewe.
Kujimudu hawezi shindwa. Hata akashindwa yeye yuko na bwana.
Ni kweli.
Bwanake atamsaidia bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini mimi sasa ni mimi na mimi peke yangu.
Wewe ni wewe na wewe peke yako.
Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Sipigii mtu yote simu kumuitisha ati pesa wala nini. Mimi ndo mimi hivi nilivyo.
Kwa hivyo babako, wale mababa zako wadogo, wale watu wengine wote katika familia, kwa hivyo hukubarikiwa kuwajua isipokuwa huyu tu ndugu yako mwingine wa kivulana ambaye ni mtoto wa mamako mdogo, ndio mtu ambaye ulimjua na dadako, lakini wale wengine haujawahi kuwajua.
Huyo peke yake kabisa sijawahi wajua.
Kwa hivyo ina maana nyinyi mlivyokuwa wadogo, ilikuwa familia pia vile wazazi wao walikataa waoane, ilikuwa hata pia hawana communication na watu wa nyumbani.
Ni hivyo, ni hivyo. Walikuwa hawana communication na hata hawakuwahi tupeleka hata siku moja kwenda Huko kwenda wajua iko ile kuwa watoto nini nini wachukue Mombasa hivi kama sikukuu vile mwende mkale Bunju.
Bara pengine kuona wewe sikukuu.
Sasa ile mkienda kama kule ndo unajua huyu nyanya, huyu ni mtu fulani hivyo, lakini sisi hatukuwahi enda kabisa.
Ni kweli. Wankoli.
Tumebaki tu huku Mombasa, tumekulia huku huku mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Lakini kweli kimaisha naona ni mbaya kidogo katika maisha, kama mtu unaweza kuwa umezaa watoto na uko na ndugu zako wako mbali na huku kule mahali uliko hauna ndugu yako yoyote. Mimi naona katika maisha ni vizuri kujulisha family, kujuana, kwa sababu katika maisha hakuna uzima wa milele.
Kweli ni hivyo kweli, lakini sasa mi naona nini, kulingana vile walivyopendana yeye na wazazi wangu walivyopendana, ile kukimbia kule ndio iliwachongea mpaka walikuwa hawezi enda tena.
Kwa hivyo hata family.
Kulingana kuwa ilikuwa wanajua wamefanya kosa, ilikuwa itaikani kabisa kulingana kuwa baba alikuwa ameshamaliza shule, mama ndo akawa yuko shule na akamtia mimba akiwa shule.
Okay.
Sasa ikawa azae mtoto bado aregee shule, bwana naye abaki kwao, bibi abaki kwao, lakini hao kwa kuwa kama wamependana, ikabidi wachukuane wakimbie.
Wakawa wamependana zaidi, wakimbie. Ni kweli.
Kimbia ndo akaja Mombasa, akaja akaanza maisha.
Ni kweli. Mimi nilikuwa nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa mfano katika maisha kama vile sasa zile dhiki unazozipitia, pengine yale yaliyokuwa yamekuwa na wameshazaa pengine mpaka mtoto wa pili, wangerudi nyumbani wakaomba msamaha, wakasema tumeshakuwa wakubwa sasa tunaweza kujimudu kimaisha yetu. Pia tuwapenda hawa watoto wetu pia wajue makoli zao ni kina nani, kwa sababu katika maisha kuna leo na kesho, hujui ni kitu gani chaweza tokea.
Kweli kweli kweli
Mtoto wangu pengine zafanikiwa katika maisha, mtoto wa ndugu yake akaja tafuta kazi pale mahali yuko, pengine na yeye amepewa kazi nzuri, pengine amesoma vizuri, ni manager, ukamnyima kazi, kumbe mtu ni ndugu yako, na kuna nafasi pengine ya kumsaidia yeye naye apate kazi pengine na kile kisomo anacho cha ile kazi inayostahili kupata, lakini pengine ukamnyima kwa sababu pengine humjui kabisa, ama nasema urongo.
kweli. Kweli kweli,
Kwa hivyo katika maisha pia ni vizuri saa nyingine watu kujuana, kwa sababu pia kuna kule kusaidiana katika dhiki za kimaisha.
watu kujuana. Kweli
Maanake pengine kama sasa ungekuwa na watu wengine, pengine inaweza kuwa katika familia yenu, pengine si wote ati ni maskini, huwezi jua.
kweli
Pengine kuna wengine ambao walikuwa na uwezo na kwa pengine wanajua watoto wa ndugu zetu kwa mfano vile wamefariki, wacha tuwasaidie hawa watoto.
kweli kabisa kweli.
Maanake ina maana tuseme katika mazishi ya familia yako hakuna watu walitoka bara kuja wazika huko,
Sasa ilibidi tumpeleke huko huko bara, mpaka alikuwa hataki kuzikwa, hawataki maiti yani.
hao watu wa bara huko.
Mtu tu umeshapeleka maiti huko, watu huko wanasema chukueni hiyo maiti yenu mrudi naye huko. Ndio ikabidi tubembelezane nini, ukahongwa sijui ukachinjwa sijui ng'ombe, ndio ikabidi sasa ndio ikabidi mwili uzikwe, lakini walikuwa wamekataa pia.
Watu wafanye mila yani. Na hiyo kupelekwa kule nyumbani paka kinazikwa kule, sina maana watu wa huku ndo walichanga sasa, si ndio?
Watu kabisa
Watu walichanga na huyo mtoto wa kulia, huyo mtoto wa baba wa mako mdogo, sasa yeye na familia yake ndo kabisa wachanganye kila kitu ndo wapeleke kule bara.
ndio wapeleke bara.
Na pia kule nyinyi hamkukaa muda wowote kule kujuana na wale wengine zaidi pengine.
Hatukukaa sana, tulienda tu tukamzika, tulivyomzika tukaregea. Hatukukaa sana kulingana kwa wenyewe walikuwa hawatutaki tayari.
Kule bara.
Walikuwa hawatutaki, ndio ikabidi haraka haraka tukaregea.
Kwa hivyo nyinyi wenyewe pia kule hamkupata nafasi ya kujulisha kujuana na wengine pengine kule watu wa familia.
Ni ile tu vile ambavyo ilikuwa ni matangani, kulikuwa na watu wengi sana. Sasa inabidi tu mtu anakupointia yule ni mjombako yule, yule naye ni mamako mdogo, yule naye ni mamako mdogo, yani hivyo tu. Lakini si ati ile pakati mzungumze mjue ilikuwa vipi, hakuna hakukuwa nayo kabisa.
Mujuane nini, hakukuwa na nafasi hiyo kabisa.
Ikabidi tayari
Kwa hivyo baada ya kuzika mkakaa muda gani kule pengine
tulikaa siku 3 tukaregea.
mkaregea? Kwa hivyo siku tatu hizo hamkupata njia ya kujuana na wale watu zaidi,
Siku 3 ni kidogo sana, ilikuwa tukae kama mwezi.
mwezi hivi, kwa sababu ilikuwa kutoka uzaliwe hujawahi kukanyaga bara wewe.
Sijaiona mtu kama huyo anafanya kuonyeshwa tu juu juu, yule pale yule pale. Sasa kumjua ingelikuwa ngumu sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni ile tu namuona yule pale, lakini sina nile morali yake. Lakini tungekaa kama mwezi, najua hapo hata wale watu wengine wengine wangeendaenda tukabaki nao sasa. Ya tuzungumze nao ndo tujue kuwa huyu kumbe ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Lakini hakukuwa na kitu kama hiyo.
Kwa hivyo nyinyi baada ya kuzika mlirudi Mombasa tayari.
Tulirudi Mombasa tayari.
Kwa hivyo mlivyorudi Mombasa sasa, wewe ndo sasa vile kule nyumbani mkarudi sasa kwa yule brother yako sasa huko.
Kurejea sasa tukawa tuketi pale pale ambako mama alikuwa amepangisha.
Amepangisha.
Sasa ile kuketi pale nyumba atatakana lipwa nini, sasa ikabidi tuuze kila kitu pale ndani.
Cha nyumba.
Mimi na dadangu tukagawanya pesa na kila mmoja
Angalie maisha yake.
dadangu tayari akawa na nini bwana, mimi nami ikabidi sasa ndo nishikane na marafiki wa mitaani.
Au wa mitaani sasa. Ndio kaingilia sasa maisha ya utemi sasa, ya ujanki sasa.
Ikabidi sasa niingilie kabisa, lakini ingekuwa sivyo, mpaka sasa hivi ningekuwa niko mahali ambapo kidogo yani naweza jimiliki maisha yangu.
Uko katika masomo. Kwa hivyo sasa hivi ukipata mtu mwenye roho ya ubinadamu aseme kijana, mimi sasa niko tayari kukusaidia, unaweza acha mihadarati na ukaenda skuli, ukaenda college na ukafanya kazi.
Naweza acha tena, ni jambo dogo sana, bora tu nipate mtu ambaye yuko serious na nijue kabisa kweli yuko serious, naacha, naacha.
Wacha. Na wewe unaenda college na utengeze maisha yako.
Kabisa.
Maana kwa hivyo unavyofikiria wewe.
Kulingana kuwa nitakuwa najitengezea maisha yangu ya baadaye. Watoto wangu wasijawahi kuishi maisha ambayo naishi mimi. Haya maisha ninayoishi mimi ni mabaya sana.
Kabisa. Maanake mtoto wako naye akijaishi maisha kama hayo itakuwa hatuna vizazi vya kesho.
Itakuwa mbaya, kweli kweli, itakuwa hatuna vizazi vya kesho.
Ama ni urongo? Kwa hivyo hata wewe mwenyewe, mimi mwenyewe pia nakuombea Mungu upate mtu ambaye anaweza kukusaidia pengine usome ama vipi, angalau pia nawe uweze kupata bibi.
Inshallah, inshallah.
Ama hujakuwa na ndoto kama hizo wewe pengine katika maisha yako, kufikiria saa nyingine pengine wataka
Niko nazo sana ndoto kama hizo, lakini ni vile tu nitafanya nini? Kabisa.
lakini ndoto unazo za maisha.
Ndoto ninazo za maisha kabisa.
Au sio? Wataka angalau uache hino mambo, upate mahali ukae utulie, uishi kama binadamu.
Pate kama ni kazi, mimi nafanya kazi yangu, nikitoka kazini naja kwangu, bibi yangu labda na mtoto wako pale, ah, daddy, mami, nini nini, kidogo life nayo inazidi kusonga.
Kweli. Ndio inazidi kusonga mbele na
Lakini kila siku mimi nikiamka mambo ni uraibu, nikifanya hivi mambo ni uraibu mpaka sasa yani. Sasa hapo hakuna future, hakuna future kabisa.
Hakuna future kweli. Hakuna future kweli.
Kila ukiamka wewe uko maskani, wakimbilia mambo ya nini, hapo hakuna lolote unalofanya.
Kweli, kweli.
Ni uraibu tu, uraibu tu. Uangalie kesho itakuwaje. Wewe unaangalia leo tu kwa sababu umepata leo, unatumia, haya, kesho Mungu hata nini. Kuna wakati Mungu naye anasema jisaidie na mimi nikusaidie, si ati wewe tumtegemee tu kwa kila kitu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Na kujisaidia ni wewe bidii yako. Na uwe na anakuboost na uwe na lengo pia.
Ndo Mungu naye kule naye anakuboost pia una kabisa. Uwe na lengo na nia
Maanake mimi na nia mambo yatafunguka.
kabisa.
Maanake mimi na imani hayo unayoyafanya huyapendi, lakini inabidi.
Inabidi kulingana kwa nitafanya nini sasa? Maisha yenyewe ya magumu, utafanya nini? Sina kazi. Ni magumu ya maisha.
Na wewe mwenyewe sasa ni yatima sasa.
Ndo hapo sasa. Sina baba, sina mama.
Na pengine
Hata sasa nikisema nagonjeka sasa, hakuna mtu yote atakayenipeleka hospitali. Ni mimi ning'ang'ane, kama sitaenda, kama nitaenda, nikipoa nishukuru Mungu. Mungu tu ndo babangu na ndo mamangu. Basi.
Ni kweli, lakini kila kitu Mungu, mweke Mungu mbele, atakufungulia njia dogo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu maisha haya pia wewe una umri wako, haya uliyoyapitia, uliyosoma, na imani hata ukipata mtu kushika mkono hutajaribu kucheza na maisha.
Ni mengi. Kweli, kweli.
Maanake kama ni kitu kibaya ambacho ni mihadarati na ndio umekipitia mpaka sasa hivi, wakijua ubaya wake na uzuri wake, sidhani kama unaweza taka tena kurudi kwenye janga kama hili wakati umetulia katika maisha.
Siwezi, siwezi. Nipate mtu ambaye amejitolea kunisaidia. Siwezi fanya, siwezi rudi tena kwa mambo kama haya. Siwezi kabisa. Kabisa. Na nitashukuru Mungu sana, nitamwombea Mungu mtu kama huyo azidi kumbariki. Akumbuke vijana kama mimi wengi, azidi kuwasaidia kama vile alivyonisaidia mimi.
Sawa ndugu yangu, kwa uwezo wa Mungu atafungua njia na kila lolote kwa Mungu lawezekana, hakuna lisilowezekana kwenye imani, ama vipi eh?
Kabisa.
Lakini mimi ningelipenda kusema katika maneno ya mwisho ino interview yetu, katika wale wazazi ambao mnainukia katika mita, wazazi ambao muko katika mitaa, pengine ndugu yako amefariki, pengine ana watoto wake, jaribu pia kuangalia watoto wa mwenzako kama wako, kwa sababu huwezi jua nani atakusaidia katika maisha ya kesho.
Kweli.
Na mtoto vile mtakavyomtenga na kumwonyesha ubaya, ndio saa nyingine inamfanya mtu mpaka anapitia mambo ambayo si sawa katika dunia, lakini inabidi anapitia vile vitu kwa sababu kuwa hana kampani nyingine ambayo inaweza kupata pengine ujanja wa kuwa ataishi.
Kweli.
Inabidi anajipata yuko mahali pabaya kwa sababu ya kuwa Hakuna mtu ambaye anamuonyesha upendo katika haya maisha tena kama vile wazazi wako walivyokuwa hai, na pengine wewe ndo una hilo jukumu la kuwa unaweza muonyesha upendo mtu wa ndugu yako ukamsaidia.
Kweli.
Kumsaidia mtu si lazima uwe milionea, kile kile kidogo unachoweza kumsaidia watoto wako, kile wanachokula, kwani kila shida iko wapi?
Una
Na pengine hata nyumbani kwako mtu atupa chakula, lakini uko radhi tu kwa sababu huyu sitaki kumsaidia.
kabisa.
Roho kama hizo, ndugu zangu, tujueni pia kuna Mungu, kesho atakuadhibu.
Kweli.
Kwa hivyo tendea wema ndio mwenzako pia duniani.
Kweli.
Hakupenda wazazi wake wawe hivyo, lakini ni sababu ya Mungu alipopanga yeye na kazi yake haina makosa, ndio ikabidi atendeke hayo.
Kweli. Haina makosa.
Kwa hivyo huyu kijana yale ameongea ni funzo pia kwa jamii, na wengine pia wataelewa katika ino dunia ni makosa gani ambayo saa nyingine unaweza yafanya mpaka ukapata kijana wetu amepitia hivi ama amepitia hivi sababu fulani.
Kweli.
Kwa hivyo saa nyingine pia yatakana binadamu waelewe, kila mtu ni mtu na kila mtu ni binadamu.
Kweli. Kweli.
Hata wewe pia sasa ukipata mtu counseling nzuri vizuri, unaweza badilika na ukaishi maisha vizuri.
Kabisa.
Ama vipi eh?
Kweli.
Na pengine kata kuacha mihadarati kwako, ungependa pengine kutumia pengine methadone ama methadone unaionaje katika mawazo yako?
Kweli.
Ama hujawahi pata mtu aweza kusimamia methadone?
Methadone pia nayo ni uraibu tu ule. Heri kama ni kuacha unga niache tu nijue naenda zangu kazi, hakuna mambo ya methadone. Hata nikinywa methadone bado vile vile itakuwa asubuhi nikiamka mpaka nikanywe methadone ndio kama ni kuingia kazi niingie.
Ukanywa methadone.
Lakini nikiamka asubuhi ninywe chai, niende zangu kazi, nikitoka kazi naja kula kama ni mchana, nirudi zangu kazi, ama kama ni kazi mchana nalala huko huko, jioni nikirejea bibi yangu na mtoto wako nyumbani. Raha hiyo.
Ni kweli.
Lakini sasa ile methadone pia na ni kama vile vile unga tu ile. Kulingana kwa pia nayo ina effects zake ambazo zinakudhuru mpaka unakuwa kama vile mvutaji unga tu bado.
Kwa hivyo ile haina tofauti na unga.
Haina tofauti.
Nimekuelewa dogo.
Haina tofauti kabisa.
Kwa hivyo nadhani unaweza waambia nini sasa wale vijana wenzako ambao wananukia katika maisha haya kulingana na yale uliyoyaona wewe, unaweza wafundisha nini pengine kama jamii, kama kioo cha jamii? Unaweza waambia nini?
Kikweli ningeweza waambia kuwa lolote mtu analofanya, kwanza kabisa mweke Mungu wako mbele. Na kama labda kuna mambo mengine, kama labda kuna yaani tuseme tu hivyo tu, yani lolote unalofanya umweke Mungu wako mbele.
Kwa hivyo mweke Mungu mbele. Na pengine una advice nini pengine katika hizi katika uraibu pengine yani?
Kabisa. Uraibu si kitu.
Maanake wewe kivyako una experience moja nzuri kabisa ambayo umeiona katika maisha yako wewe. Kivyako wewe hayo unayoyaona unaweza waambia nini kuhusu maisha kama haya yani?
Maisha kama haya si maisha mazuri. Ndugu zangu vijana, maisha kama haya si maisha mazuri kulingana kuwa hata wakati unapoanza kutumia pia mzazi wako once amejua unatumia kitu kama hicho, atakukanya sana. Hawezi kubali uingie kwa kutumia mihadarati, atakukanya. Sasa wewe kulingana kuwa utakuwa umefikia age ya kuwa wajiona wewe ndo wewe, ndio inabidi unaingia kule kichwa kichwa, lakini msikize mzazi wako akikukanya kama vile achana nacho, achana nacho. Chochote mzazi anachokuambia ni kibaya, basi jua ni kibaya kweli. Si ati anasema tu, lazima asha experience akajua kile kitu ni kibaya.
Ni kweli, maanake hata unapozidi ukijifanya usikini unakuta mtu anatengwa na jamii, anafukuzwa mpaka nyumbani.
Alafu sasa ukishafukuzwa kama vile ndio unakuja sasa bado unajua, nilikuwa mtu fulani ananiambia ama, lakini mimi nilikuwa najifanya sisikii. Unaona sasa, na hakuna kitu kibaya kama kujuta mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndio unafanya kitu tena baadaye unaanza juta. Hiyo kitu ni mbaya sana.
Maana wewe ushajitokomeza mahali pabaya. Sawa.
Hakuna lolote unaloweza fanya. Uliambiwa lakini ukajifanya wewe ni mjuaji. Haya.
Kwa hivyo ujuaji si mzuri katika haya maisha ya leo.
Si mzuri, si mzuri.
Ni kweli.
Ni mbaya kabisa.
Nimekubali.
Heri lolote lile unaloambiwa na mdogo wako ni mkubwa wako, msikize tu.
Ni kweli.
Kulingana na kusikiza mtu si ati unalipa ama unalipwa, unamsikiza tu na masikio yako.
Ni kitu ambacho
Kama ni jambo ambalo kidogo litakunufaisha lifanye. Na kama ni jambo ambalo umeona yule mtu ameongea mambo ambayo sielewelewi, achana nayo.
Ni kweli, kweli. Nimekubali. Hino ni Radio Bombolulu. Mnapoona hiyo usikose kusubscribe na kulike. Ni mambo ambayo tunafundishana kuhusu vitu vinavyotokezea katika dunia, na huyu kijana ni mambo mengi ambayo ameyaona katika ulimwengu na amechoka na maisha. Mtu mwenye uwezo wake ameweza kusaidia jamii kama hivi, kama kijana kama huyu, manake hawa ndo mataifa yetu wa kesho na hawa ndo vyuo vyetu vya kesho. Kwa hivyo vijana kama hawa wanapoelimika vizuri na kupata kazi, wakitengeza family, Ndio Kenya yetu inazidi kusonga mbele na tunakuwa na mwangaza mzuri katika maisha ya kesho. Maana huyu anapozaa watoto, wale watoto wake ndio kesho pengine watakuja kuwa viongozi, huwezi jua, ambao watakuwa wameyapanga Mungu.
Kabisa.
Kwa hivyo tuna karibuni Radio Bombolulu, like and subscribe.